Hii ni stendi mpya ya kisasa ya mabasi ya Nyegezi. Kila mtu anafurahia muonekano wa stendi hii.
Kwa ujumla hii stendi tumeipokea kwa furaha sana, kwa sababu mandhari na nini ni rafiki. Tunamshukuru.
Tunamshukuru sana Rais Mama Samia, anapiga kazi, ni jambo la kumshukuru sana, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kumwezesha kuikamilisha hii stendi, ni jambo la kumshukuru sana.
Stendi ambayo ni nzuri, ambayo sasa ni stendi ambayo inaonekana ina hadhi, kwa sababu hata
huduma ya vyoo iko sawa na ni nzuri, vyoo viko vizuri na ni visafi.
Stendi hii yenye uwezo wa kuingiza mabasi 120 kwa wakati mmoja na maegesho ya magari madogo 80 ni kivutio cha jiji la Mwanza.
Kwa ujumla tu tuseme kwamba ni stendi nzuri ambayo inasema umezingatia vitu vingi viko hapa. Kwa mtu ambaye mwenye ulemavu anaweza akaitumia stendi hii, watu wazima watumie stendi hii. Na imekaa kisasa zaidi. Umeona huduma ziko vizuri.
Watu wamekubali kweli, stendi iko vizuri.
Hata hivyo, maafisa usafirishaji, wakala wa usafirishaji na abiria wamekuwa na mtizamo tofauti kuhusu uendeshaji wa stendi hii.
Ila pale eneo la kuingilia watu si kama vile wapungue wale wahudumu wa kupokea, shida na kuelewa sasa
Lakini changamoto ambayo naiona mahali hapa, hatujaelewa milango ya kuingilia liko mingapi, kwa sababu watu hawajakaa namna nzuri ya kuweza kuingia. Tunaona mlango mmoja haisi zinaingilia pale pale na watu wanaingilia pale pale.
Kwanza wapiga debe ni wengi sana, hawako makini, wanabuguza abiria kabisa. Kwa naomba serikali kwanza ifuatilie swala hilo.
Hivi sasa jiji la Mwanza lina stendi kubwa mbili za mabasi yaendayo mikoani, stendi ya Nyamhongolo iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 26 na stendi ya Nyegezi iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 15.